Mimi naitwa Dr. Elizabeth Kimani Murage, nafanya kazi na African Population and Health Research Center kama mtafiti mkuu huko, na nilikuja hapa Nairobi University kuhudhuria conference inaitwa Women in Diplomacy, na nilikuwa napenda sana kukuja hapa kwa sababu kulikuwa na topic moja nilikuwa nataka sana kuparticipate in, na one topic ilikuwa kwa hii conference ni Women Agency in Diplomacy and Other Settings. Na hii ni mzuri sana kwa sababu nili attend course recently, a session recently, a coaching session yenye ilikuwa about personal agency in professional settings, na hiyo ni kusema kujitambua na kujituma kwa mazingira mahali uko, mahali unafanya kazi, ndio uweze, kama wewe ni mwanamke, unaweza kujiinua na kuchukua chances zenye ziko, opportunities. So unajiamini na una take action kwa opportunities zenye ziko unachukua.
Kujiamini.
Si kusema kama wewe ni mwanamke huwezi kufanya hii, huwezi kufanya hii. Unajiamini na unajituma. Tulifunzwa mambo mingi vile unaweza kujitoa hiyo kwa cocoon yenye wanawake wanajiweka mara mingi, unajitoa hapo, tulipata coaching ya vile unaweza kucontrol your environment, una influence your environment ndio upate opportunities zenye ziko.
Na leo hii umejifunza nini kutoka kwa mabalozi labda walioongea pale? Labda ni kitu gani tu, ujumbe tu mmoja ambao labda uliupata kwa watu walioongea kutoka Umoja wa Mataifa na kutoka pia nchini Kenya?
Nimejifunza sana vile walianza kitambo, walianza wakati hata hakukuwa na hii mambo ya gender equality, na waliweza
Kujiendeleza.
kujiendeleza kwa hizo circumstances, na wakaweza kukua leaders, wakaweza kukua watu wana look up to. Nimejifunza sana mambo ya vile watu wanaweza kujiinua kama wanawake, wanavumilia, wanajikakamua na wanakuwa resilient. Wanachukua opportunities, si ati ni kukaa chini na unangojea opportunities zikufikie, unaamka na unachukua opportunities ndio sasa ukuwe leader. Nawahimiza wanawake tujipambane, tujikakamue, tupande juu.